Mwanaume mmoja anashikiliwa na polisi kwa kumdunga kisu hadi kufa kaka yake katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya. Kisa hicho kilichofanyika katika kijiji cha Senyende, kaunti ya Kakamega, ambapo mwanaume Bonaventure Lumwachi mwenye umri wa miaka 37 amemdunga kisu hadi kufa kaka yake mdogo Augustine mwenye umri wa miaka 35 baada ya ugomvi kuhusu kuku aliyepotea. Ndugu zao walisema kwamba mshtakiwa alimvamia kaka yake na kumchoma kisu chenye ncha kali maeneo ya kifuani baada ya ugomvi wa kujua mahali kuku huyo alipo. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha eneo hilo. Na pia kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Shinyalu, Robert Makau, alisema kwamba wanakijiji waliokuwa na hasira walimvamia mshtakiwa ambaye alimuua ndugu yake kabla ya kuokolewa na kupelekwa hospitalini. Hivyo amelazwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega akiwa katika hali mahututi. Huyu tunamuongelea hapa Bonaventure ni baada ya kumvamia kaka yake na kumdhuru, basi wanakijiji wenye hasira kali waliweza kumvamia Bonaventure na kumpa kipigo hatari sana baada ya kufanya kitendo hicho. Na kwa sasa Bonaventure ambaye huyu ni mshtakiwa wa kifo cha ndugu yake Augustine yuko mahututi katika hospitali kuu ya kaunti hapo Kakamega. Akizungumza na vyombo vya habari anasema kwamba mshtakiwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega. Atashtakiwa kwa mauaji mara tu ataporuhusiwa kutoka hospitali, alisema Kamau ambaye huyu Makau ambaye huyu ni askari polisi ambaye anayeshughulikia hii kesi. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, endelea kufuatilia Kismat kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.